Wa kliniki ukiingia siku ya 57 hii leo, wahudumu hao wa afya wanalalamika kuwa waziri wa afya na baraza la magavana wamepuuza kilio chao. Mgomo huo unajiri huku baadhi ya kaunti zikisitisha baadhi ya huduma za upasuaji. Maofisa kliniki ambao kawaida wanahudumu katika hospitali za kaunti na maeneo bunge pamoja na zahanati wanalalamikia mazingira duni ya kazi, kunyimwa kandarasi za kudumu na ukosefu wa matibabu ya kutosha. Katika huduma za matibabu zimetatizika katika hospitali mbalimbali humu nchini.
Saa hizi hata fee ya watoto hatuwezi pata, chakula hatuwezi pata nyumbani, ni mashinda kila mahali, ni mashinda, transport hatuwezi tukapata. So please, tunaurge government, our president, we urge you tafadhali. Sisi tunalia kila wakati, hatuwezi anything, hatuwezi fanya anything.
The union has been pushing for a conversion from a contract to permanent and pensionable. The fact is that the salary we have been getting as a UHC staff is half salary, our other colleagues, and life has been so difficult for us to a point that we have, and most of the UHC members, some committing suicide, others having serious psychological tortures.
Kizingiti mkubwa kubwa sana kwa maelewano yetu nitataja kwamba ni waziri wa afya, na pia tujue kwamba kwa ajili ya kuweka hawa ambaye ni wahudumu wa afya kwa wote UHC, impediment kubwa ama kizuizi kikubwa kimekuwa Council of Governors, kwa sababu wao ndio wameendelea kukinzana na Public Service Commission.